Wazazi, nendeni katunzeni mazingira, katunzeni mazingira. Maafisa watendaji kwenye kamati za mazingira lazima muhakikishe wazazi wanapokuja kuulizia swala la mazingira ni lazima mshirikiane nao. Wanapokuja, mna kamati za afya, wenye viti wa mitaa mnazo kamati za afya, nendeni mkashirikiane na jumuiya ya wazazi kuhakikisha mnatimiza vyema swala la mazingira na swala la afya. Wazazi, majukumu hayo ni ya kwetu, tufanye kazi zetu sawasawa, kwa sababu ndio wajibu wetu. Wapo wenzetu ambao waliandika na waliona maadili yetu ya Tanzania yakiondoka. Kuna kitabu hiki, Kuporomoka kwa Maadili Tanzania. Wapo wenzetu walioeleza, kama kuna mtu anakihitaji basi ataniona, anaweza kufanya namna yote ile tukakipata hiki kitabu ili usome kwamba maadili ya Watanzania yanaporomokaje. Ni cha jumuiya yetu ya wazazi. Lakini pia kuna kijitabu hiki Mwalimu Nyerere alisema, yaani ukiona kuna mahara umekosea ni lazima kujisahihisha. Mwalimu Nyerere alisema tujisahihishe. Kwa hiyo kama sasa hivi tunaona haya tunayo niliyoeleza hapa, tumeshindwa kutimiza wajibu wetu, basi tujisahihishe, turudi kwenye matawi, kafanyeni kazi, kwenye kata fanyeni kazi, na wilaya tutafanya kazi ili kuhakikisha jumuiya yetu inasonga mbele. Mpishe mwenyekiti aweze kushukuru na kusema neno.
Ndugu zangu waheshimiwa sana, mwenyekiti wangu wa wazazi kata ya Ubungo, katibu wa wazazi wilaya, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, mwenyekiti wa halmashauri kuu, ndugu yangu meya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo, katibu wake, wajumbe wa serikali za mitaa na wenye viti wote, na viongozi wa staff viongozi na kakaangu Masanja, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana kwa siku ya leo tukiwa wenye afya njema, na niwashukuru kwa kuacha shughuli zenu mbalimbali kwa ajili ya ujio wetu ya kamati yetu ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo. Kwanza ndugu zangu, mnapoona tumeita makundi mbalimbali, nafikiri nimeweza kupata sababu kwa nini tumeita makundi mbalimbali katika ziara yetu hii. Tumeita kwa sababu tuna kila sababu ya kuwaita, ambaye nafikiri nimeanza kung'amua. Mheshimiwa Meya, sio kuvunja TV, sio kukimbiza simu. Wewe ni mzazi. Hizo TV na simu zipo na hatuna uwezo wa kuzivunja, lakini tunaweza kuvunja kwa kuwa waadilifu na watoto wetu. Na ndio maana tunasema kwa sababu hizo TV na simu na iPad zinatuharibia vizazi vyetu na vinaendelea kuharibu. Lakini tukae kimya, tuache endelee hivyo hivyo kwa sababu hatuvunji TV, tutulie. Ndugu zangu wazazi, hali ni mbaya. Niwaambie tu, tulipo hapa sisi, ziara hii tumeanza sehemu mbalimbali, lakini tunaenda kata moja. Mheshimiwa Meya, tumeenda kata moja, kuna nyumba imepangisha mashoga 70. Unaelewa? 70. Na kama Mheshimiwa Meya, hii ni wilaya yako, kama mwenyekiti, kuna nasari za mashoga kama hujui. Kwa hiyo kazi unayo mwenyekiti wangu ya kurudisha maadili katika wilaya yako ya Ubungo.
Sio kwa maana kata hii wilaya, kwa sababu imebeba jina la Ubungo. Hali ni mbaya, hali ni mbaya kuliko tunavyosema. Ndio maana wazazi, kwa sababu tuna jukumu la kuangalia malezi, mazingira na afya kama sehemu yetu, lakini sehemu hiyo ya maadili ni mbaya, ndugu zangu wazazi, na ni lazima tukae chini tuangalie. Karibuni nchi kama jirani zetu, nguvu kazi tutapata wapi? Hivi wewe uliwahi kuona wapi mtoto alianza kunywa bangi akakolea, baada ya kugundua amekolea bangi akarudi akarudi baadaye akawa sawa, labda kwa neema ya Mungu sana. Maana inawezekana hata kama una uchumi mkubwa sana usimrudishe, maana yake pale huna baba, maana yake pale una kizazi. Kama mtoto wa kike huenda akapata mimba kwa kubakwa, lakini una mama bora. Lakini wazazi wenzangu, tunaona kama vitu vya mchezo mchezo. Kwa kweli ndugu zangu, ni vitu ambavyo wazazi mnapoona tumekuja, hatukuja kwa sababu tunakuja kama nafasi zetu za wanasiasa. Tumekuja kwa sababu kuna jambo muhimu la kusema na wazazi, na wazazi waling'amua wafanyie kazi. Leo tuna wakati mwingine tunatengeneza matatizo wenyewe. Maada nyie wa mama wa zamani ambaye Mwenyezi Mungu aliwajalia mkaomba Mungu mkatuleta duniani, lakini mlifanya nafasi zenu. Ndio maana mimi niko kama mimi leo, ndio maana wewe uko kama wewe leo. Unajua mtoto na tukioana, mimi tuliona mimi na mke wangu tulipokuwa tumeoana tulimwomba Mungu atupe watoto, ujue, lakini mtoto yule hajakuandikia barua nilete duniani, hajakuandikia. Lakini unapomleta ujue kwamba una kazi ya kufanya awe mtu, kuna kazi ya kufanya awe mtu. Na ndio maana ulipoitwa hapa babako na mamako walikuleta, lakini walifanya kazi ukawa hivyo ulivyo leo na akili zako timamu. Baada ya mama anapata ujauzito, anazaa mtoto, mtoto anakuwa anafika labda miaka 3, kataka mwingine. Huyo miaka 3 anamchukulia alikuwa mkubwa, hana time naye, hamuangalii. Na ndipo hapo tunapopata shida sana. Tunapata shida kwa sababu huyo mtoto mwenye miaka 3 4 humwangalii, unamchukulia labda dada, angalia yule dada, mtoto yukoje leo? Watoto wanaharibiwa maumbile yao, inawezekana na mjomba au na wengine, lakini ufahamu anakuja kugundua mtu wangapi? Watatu, labda mwalimu anakuita, hebu mama njoo, mbona mtoto wako tunamwona hayuko vizuri. Unapofanya kazi ukaacha alama,
Sawa. Umelipokea?
ukaacha alama kwamba ulikuwa mwenyekiti katika kata ya Ubungo ukafanya 1 2 3, ulikuwa katibu, ulikuwa katibu ema ukafanya 1 2 3. Tusiishi kwa mazoea tu na yena yena, kwa sababu jumuiya ya wazazi tuna kazi za kufanya, sio na yena yena tu, tuna kazi za kufanya tena ziko nyingi tu. Kwa hiyo naombeni sana, na slogan yangu nasema kwamba sitaki jumuiya omba omba, kwa sababu tuna akili ya kutosha, tunazo nguvu. Hawa watu wote ni wabunifu. Kuna wastaafu wabunifu sana ndani, kuna viongozi wengi wabunifu wanajua cha kufanya. Mpate kitu cha kufanya. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa siasa na uchumi. Na vile vile ndugu zangu, ninaombeni sana, na kama mnashindwa kubuni miradi, kuna fursa ipo mkoani. Mkiwa na eneo isiyokuwa na migogoro yenye hati ya kwenu, whether it is chama pamoja na nyie, jumuiya ya wazazi tunawalenga zaidi, mkiwa nayo kuna fursa ya kujengewa shule ambaye mtakuwa mna share, hela zingine zitabaki kwenye kata husika na kiasi itakwenda mkoani. Lakini kazi yenu kubwa, muwe na kiwanja isiyokuwa na
Migogoro.
mgogoro wa aina yoyote, mradi wowote na utakuwa wa kwenu siku zote. Hiyo fursa ipo.
Kwa hiyo kaeni chini, kama mna nafasi kama hiyo, tuende taarifu wilaya, tutawaambia, watashuka, watajengeni shule, watawekea kila miundombinu inavyotakikana, alafu mtaendelea na mradi. CCM oyee! Kwa hiyo naombeni sana, naombeni sana, ni nyie tu, ni nyie tu. Ila ninawashukuru maana mnasema mnajenga ofisi. Ninawashukuru kwa jitihada zenu, mjitahidi, lakini ni siba ukiingia ndani mwako inauma. Tunayoyasema inaweza ikaingia kwako, inaweza ikaingia kwa jirani. Sasa usisubiri mpaka ifike nyumbani kwako, na usichekelee msiba ulioko kwa jirani yako. Watoto, jamii ni ya kwetu sisi sote. Kwa hiyo tuwajibike katika hilo. CCM oyee! Niseme hapo ndugu zangu, Mungu awabariki. Mungu awabariki na mbaki salama.
Wetu na viongozi wengine, ninaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu wa wilaya apokee zawadi hii, ikiwa ni ishara ya kwamba bila Mungu hatuwezi chochote. Tunamhitaji Mungu mbele atusaidie katika kulea, katika kutunza na katika uongozi. Asante sana.
Bwana Ubungo, niwashukuru. Hii zawadi ni mmetoa nyinyi nyote, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya maana yake. Mfalme Sulemani aliomba hekima na Mungu akampa hekima katika kupitia neno la Mungu. Naamini kuna hekima nyingi katika neno hili, na hata siku ya uchaguzi nilimtegemea Mungu sana kuliko chochote, na Mungu akaonekana. Kwa hiyo mimi nakithamini na kikiogopa zawadi hii, kwamba najua kwamba mmenipa mtihani mkubwa kwamba katika kuongoza wilaya nimtangulize Mungu.